Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Na mimi niungane na mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza kumshukuru sana ndugu yetu Akida kwa kutimiza dhamira ya rais wetu kwa kuanzisha kiwanda cha filamu. Asante sana sana sana. Rais alivyokuwa akihamasisha ujenzi wa uchumi wa viwanda, hakumaanisha tu viwanda ambavyo kama ndugu Akida alivyosema vya simenti, vya mabati, vya nondo, vya biskuti, vya mafuta, vya viatu. Alitaka viwanda kila sekta tuongeze thamani. Kwa hiyo wasanii wanafanya kazi nzuri sana, lakini mahala pa kuongeza thamani ni kwenye viwanda, na kiwanda chenyewe ndio hii theater hapa. Mkiproduce filamu yenu mkaja kuionyesha hapa, duniani kote itajulikana. Kwa hiyo hamtahitaji kugombana na mtu juu ya uuzaji wa filamu zenu. Kazi yetu serikali itakuwa ni kulinda na kuprotect interest za wasanii, ili wale ambao wanatengeneza na kudurufu wasitengeneze, ili zizalishwe kutoka viwandani na kuwafikia watumiaji kwa ubora ule ule. Kwa hiyo na mimi nishukuru sana ndugu Akida kwa kutengeneza hii nzuri sana hii. Imenikumbusha hii nilikwenda China. Ni nzuri hivi hivi, nzuri sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Ungeweza kupeleka sehemu nyingine, ukasema Tanga hii bado kidogo, ngoja nipeleke Arusha, ngoja nipeleke Dar es Salaam, lakini umeona hapana, nifanyie Tanga ili Tanga tuweze kuitangaza. Kwa wasanii kuja hapa kuzindulia filamu zao, tayari unautangaza mkoa wetu wa Tanga. Maana yake watapatikana wasanii kutoka duniani kote. Wao wanatoka Ulaya, wao wanatoka India, hata hao tuliokuwa tunawaona kwenye hizi filamu hapa, maana yake iko siku tutakuja kuwaona katika mkoa wetu wa Tanga. Nikuhakikishie ushirikiano kwa niaba ya serikali, lakini vile vile niwakaribishe sana wasanii kuja kuzindulia filamu zao katika eneo hili. Nendeni mkae mabarozi, ili siku itakayokamilika uzinduzi si tu mje, lakini mje mkiwa mmekamilika. Tuone hizo filamu za duniani, lakini pia tuzione za wasanii wetu kutoka hapa. Ili tukiwaona hapa tunasema hawa ndio wenyewe tuliokaa nao hapa hapa. Kwa hiyo niombe sana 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 sana. Na lakini vile vile hata kwa maana ya miziki. Maana hata miziki unaweza ukaweka hapo. Dada yangu hapa alikuwa anacheza vizuri sana. Tukawa tunamuona hapa na huko tumekaa naye. Kwa hiyo tutachanganya ili tuone mambo yanakwenda vizuri. Kwa sababu duniani kote sio lazima kila mtu ataenda kuangalia filamu. Mwingine anaweza kuja tu hapa kusikiliza muziki. Anakaa hapa anasikiliza muziki, anaangalia watu wanavyocheza vizuri. Sio lazima, yani kila mtu anayetakiwa kwenda kwenye klabu akacheze. Lakini anaweza kuja hapa kukaa akasikiliza muziki. Akitoka hapa saa 5, saa 6 akili yake imekaa vizuri, kesho anaamka vizuri, anaendelea na utekelezaji wa majukumu. Kwa hiyo nikushukuru sana na niwakaribisheni sana. Nishukuru sana kwa kuamua kuja katika mkoa wetu wa Tanga, na kama nilivyosema, mnaifanya kazi ya rais wetu ya kumsaidia kuhakikisha mnaunganisha Watanzania ili tusitoe mwanya kwa maadui zetu wanaoweza kutugawa katika kutuibia na kuchukua rasilimali za taifa letu. Tangazeni uzalendo, tangazeni uadilifu, tangazeni watu kuwajibika katika kufanya kazi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Basi kama nilivyowaambia, mwe makini, hizi nguo zinaweza msikeshe mkaamka zote zimerowekwa. Kwa hiyo mkashindwa hata namna ya kutoka, tukawa tunapigiana simu watu hawajatokea. Niwatakie usiku mwema na nashukuru sana, kushukuru sana ndugu yangu Akida kwa utaratibu mzuri wa utengeza. Asante sana.